CEO wa Azam FC anaonekana ana furaha baada ya kuondoka na ushindi na kumhakikishia timu yake kuingia katika hatua ya fainali ya Mapinduzi Cup hapa katika uwanja wa Amani. CEO, habari yako?
Safi sana.
Mbona kama sauti imekata?
Itakuwa mtu ajabu ambaye timu yake ikishinda alafu akawa afurahi, wakati siku zote nikiwa nafungwa mimi ndo nimekuwa na maumivu makubwa. Kwa hiyo leo na furaha kubwa tumeweza kufika hatua fainali ambayo tumeikosa kwa miaka miwili mfululizo. Kwa Mwenyezi Mungu hii hatua alotufikisha, inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata kuingia fainali.
Ukiwa kama CEO kwenye kile kipindi cha penalti, ulikuwa katika
Kiukweli sijaona penalti hata moja ya kupigiwa sisi wala tulizokuwa tunapiga sisi. Penalti zote nitaziangalia baadaye kwenye replay zitakavyorushwa. Sijaona penalti hata moja.
Ni kwa sababu ulikuwa unaogopa Yanga?
Ni pressure kubwa sana, wasipendagi kwenye mechi tufike mpaka kwenye hatua ya penalti.
Sasa ingekuwa labda leo mmefungwa, ungeondoka lini Zanzibar?
Ingekuwa kuna usafiri wote saa hizi hizi ningeondoka muda huu, kwa sababu mechi zote ambazo tunafungwa mimi, firimbi ikipigwa tu mimi nakuwa nishawasha gari yangu naondoka.
Sasa kuna Namungo na Simba, nani unamtaka fainali?
Hiyo mechi mimi hainihusu yoyote, tutakayekuja tunampokea tu kama itakavyokuwa.
Sasa morali kama CEO unatoa morali gani kwa wachezaji wako ili fainali wasikuangushe tena?
Mimi siku zote nimekuwa nikisema sisi kama uongozi wa Azam FC, timu inaposhinda hata inapopoteza, sisi uongozi unakuwa umetimiza stahiki zote zinazotakiwa kwa wachezaji. Kwa hiyo kama kuna stahiki yao yoyote leo, kwa hiyo wanaipata. Wangekuwa hawajashinda ina maana hapati. Kwa sisi uongozi wa Azam FC tunatimiza kila kitu, huwezi kusikia hata siku moja wachezaji hawajakula, hawajalipwa mishahara, kuna mchezaji anadai signing, hakuna, sijui wachezaji wanadai bonus, hamna. Kwa hiyo sisi part yetu tunaiplay inavyotakiwa.
Asante sana.
Asante sana.